Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Na habari kubwa tukupo na usiku wa leo ni kuhusiana na klabu bora ya wiki katika raundi ya pili CAF, katika upande wa klabu bingwa barani Afrika. Ni klabu bora ipi ya wiki katika raundi ya pili, klabu bora Afrika nzima ya wiki katika upande wa klabu bingwa raundi ya pili hii? Hii ni klabu ya Young African ndiyo imechaguliwa kuwa klabu bora ya wiki raundi ya pili CAF. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kwa nini imekuwa ni klabu bora ya wiki tena barani Afrika nzima, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Klabu ya Yanga imechaguliwa kuwa klabu bora ya wiki kwenye mechi za mkondo wa kwanza wa raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kura za mashabiki kupitia mtandao wa Africa Soccer Zone. Mashabiki 23,825 wameipigia kura Young African Sport Club ikiwa ni ushindi wa asilimia 63 ya kura zote katika upigaji kura uliofanyika kwenye mtandao wa X na Facebook na wa Africa Soccer Zone. Kwa hiyo hiyo ndio klabu bora kabisa ya wiki, klabu bora ya wiki raundi ya pili CAF, ni Young African ndiyo imeweza kuchaguliwa kuwa klabu bora barani Afrika nzima. Klabu Young African ndiyo imechaguliwa kuwa klabu bora. Tunaona Yanga wameanza na msimu mzuri kweli kweli, wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli. Tunaona mechi ya kwanza walicheza na Asas Djibouti. Asas hii mechi hiyo Asas Djibouti wakashinda ushindi wa nguvu kabisa. Hatimaye tukaona tena wakaenda katika upande wa Al Merrikh kutokea huko nchini Sudan ambao walicheza mechi hii Rwanda, wakaibuka tena na ushindi wa mabao 2-0. Hatimaye tukaona Yanga kazidi kujiweka katika upande mzuri. Kwa hiyo sasa klabu hii imechaguliwa kuwa klabu bora raundi ya pili barani Afrika. Tunaona kwamba ni jinsi gani Yanga, klabu ya Yanga ina uwezo mkubwa, imekuwa na wakati mzuri na mwendelezo mzuri. Kwanza imefanya usajili wa kutosha, na ndio maana tunaona wachezaji wake akicheza mchezaji yeyote anaweza kaibuka na ushindi. Mchezaji yeyote akicheza katika mchezo basi anacheza na wanapata ushindi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani kikosi cha wananchi Young African ni kikosi kipana na ni kikosi kikubwa, na hatimaye ndio maana kimeweza kuchaguliwa kuwa klabu bora barani Afrika katika raundi ya pili katika michuano hii ya klabu bingwa. Yanga inazidi kujiweka pazuri zaidi. Tunaona mchezo mwingine ambao utafuata, watacheza tena Yanga dhidi ya Al Merrikh kutokea huko nchini Sudani, mchezo ambao utaweza kuchezeka hapo katika viwanja vya Chamazi. Je, Yanga ataendelea kuendeleza ushindi wake ule ule au siku hiyo atabamizwa? Kwa sababu mpaka sasa wananchi wao wameshinda magoli 2-0 ambao walishinda huko Pele Kigali nchini Rwanda wakiibuka na ushindi, lakini Al Merrikh 0 wakiwa wao bado hawajapata chochote. Kwa ngoja tuone marudiano ya raundi ya pili ambao mchezo utaweza kuchezeka hapo katika viwanja vya Chamazi, tuone itakuwaje. Je, wananchi wataendelea kujiweka pazuri au wataadhibiwa mapema? Tutaona hapo itakuwaje. Licha kwamba Yanga imechaguliwa kuwa klabu bora ya raundi ya pili barani Afrika, lakini tuone watakaporudiana na Al Merrikh itakuwaje, watashinda au watapoteza? Tutajua hapo watakaporudiana tena katika raundi ya pili, tutaona itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Langu jina mimi naitwa Official Sam, lakini na hii ni Sam Media Online TV.